Klabu ya Singida Fountain Gate imeingia mkataba wa mwaka mmoja na kampuni ya Jet and Sun kwa ajili ya kudhamini tuzo mchezaji bora wa mwezi wa klabu hiyo. Hii ni baada ya kutaka kuongeza hamasa katika timu yao. Na mchezaji wa kwanza kushinda tuzo hiyo amekuwa ni Beno Kakolanya ambaye ameingia alfajiri ya leo kutokea Saudia ambako alikuwa na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini baadaye ataelekea Lindi kwa ajili ya kuungana na timu kwa ajili ya mchezo dhidi ya Namungo.
Pekee tuliona ni vizuri katika kuchagiza na kufanya maendeleo ya soka letu hapa Tanzania. Tumeingia mkataba na Singida Fountain Gate, hivyo ningependa kumkaribisha mzee wangu Mzee John Kadutu aweze kuzungumza machache. Karibu sana.
Kwanza tuwashukuru media zote mmekuwa mkitusapoti na leo mmefika. Tunajua kuna matukio mengi leo, kuna watu wapo pale Kilimanjaro Hoteli, kuna watu wako Mkapa, kuna watu wako Mbagala, kila sehemu leo Dar es Salaam ina tukio, lakini kwa kutuheshimu mmefika. Tuko hapa kama ambavyo amesema mkurugenzi hapa, tumeingia makubaliano na wenzetu katika kutuongezea ari ya ushindi kwa timu yetu ya Singida Fountain Gate. Kama mnavyojua, mpira una njia nyingi za kuongeza hamasa uwanjani. Kwa wenzetu hawa tulipowakimbilia wamekubali kutusaidia na kutupatia tuzo ya mchezaji bora wa kila mwezi. Tuliona tuungane nao sasa katika kulianzisha jambo hili, na leo tutampata mchezaji bora wa mwezi Septemba. Kwa maana hiyo, mwezi ujao tutakutana tena kwa ajili ya mchezaji bora wa Singida Fountain Gate kwa mwezi Oktoba. Tuseme jambo hili toka tulipokubaliana nao limeongeza chachu sana kwenye timu yetu. Na bahati nzuri, tuzo ya kwanza inaangukia kwa mchezaji wa timu ya taifa Beno Kakolanya, ambaye tayari amekwisha kuanza kutumikia majukumu yake kwenye timu ya taifa, na walikuwa kule Saudia. Amefika jana saa 8 usiku. Hatukutaka awafuate wenzake kwa kuheshimu jambo hili, ili asubiri tukimalizana naye leo basi aanze safari ya kwenda kusini kwa ajili ya mpambano wetu na Namungo. Kila wakati nadhani mmekwisha kuona, kila wakati tunajitahidi kupata sponsors. Unajua watu wanafikiri tu Singida, Singida, Singida. Tunafanya kazi kubwa chini ya mama hapa, mtaalamu wangu wa masoko, mtumishi. Huyu ni mtumishi. Nikisema mtumishi mnaelewa eti? Anaitwa Tabita Kidawawa. Bahati nzuri na tunaye afisa hapa wa habari naye anaitwa Nasma. Kwa hiyo idara ya masoko inafanya kazi kubwa kuweza kuwatafuta sponsors, na tukisha kuwapata wanatusaidia kwa njia moja au nyingine. Kila sponsor anatusaidia kwa njia yake. Kuna wengine wanatusaidia kwa usafiri, kuna wengine wanatusaidia kwa kambi, kuna wengine wanatusaidia kwa ajili ya mishahara. Kuendesha klabu ni dude kubwa sana. Watu tunazungumza sana huko mtaani, lakini watu hawajui ni jinsi gani klabu inaendeshwa na gharama ni nyingi na ni kubwa. Kwa hiyo wenzetu hawa wametusaidia hili, tunaamini sasa hivi huko waliko wenzake na Beno watafanya juhudi, na Beno mwenyewe ataongeza juhudi. Si ajabu kila mwezi anaweza kuja kuchukua hapa hiyo tuzo, na yenyewe inamsaidia mchezaji kujua thamani yake. Haiwezekani wewe unacheza tu bila malengo. Kwa wachezaji wanacheza kwa malengo, lakini kwa ajili ya faida na maisha ya familia zao. Kama huwezi kufanya kazi au kufanya juhudi kwa ajili ya familia yako, manake hufanyi jambo la kukusaidia katika maisha. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Jet and Sons kwa kutukubalia Na kwa kuanzia jambo hili tunaanza leo kwa furaha kabisa. Mimi kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na kwa niaba ya uongozi mzima wa Singida Fountain Gate tunawashukuruni sana, na tunajua mtaongeza na kuongeza. Nilimsikia afisa mmoja hapa akiwaeleza staff kwamba fanyeni juhudi muuze zaidi ili sponsorship hii itoke hapa tulipo kuwa kubwa. Uongo kweli? Hamkumsikia afisa mmoja sasa kumtaja, ila mimi namjua aliyeyasema maneno haya. Na imani mtauza zaidi hapa kupitia sisi pia na kupitia matangazo ambayo tunayafanya sisi, kwa sababu baada ya hapa nembo ya Jet and Sons itaonekana kila sehemu kama ilivyo kwenye bango, itaonekana kwenye viwanja kokote tunakokwenda kucheza, itaonekana kwenye basi letu, itaonekana kwenye kila eneo ambalo tunataka kuwatangaza. Maana yake ni kwamba mtauza zaidi kupitia sisi pia, na sisi tutafaidika uwepo wenu kwa ajili ya kuongeza hamasa na ushindi. Baada ya kusema hayo sasa, mkurugenzi uniruhusu nimuite sasa goalkeeper wetu namba 1 Beno Kakolanya.
Ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa timu ya Singida. Nafikiri hata timu zingine pia wanafanya hivi, kwa sababu ni chachu unaongeza kwa wachezaji kwa hamasa kubwa. Japo sio kwamba ni mimi peke yangu nacheza uwanjani, lakini hii naweza nikasema ni kwa sababu ya wenzangu pia. Na kinachofanyika kila mtu anaona, na wao pia wameona wazidi kuongeza zaidi. Kwa nafikiri pia wachezaji wenzangu pia nao pia watajituma na watapata hichi ambacho kipo, kwa sababu hakijifichi, kinaonyesha. Na nizidi kuwapongeza zaidi, wazidi kuongeza zaidi zaidi, hata kama ikiwezekana wakapata sehemu nyingine zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho kinazidi kuwapa motisha wachezaji.